Baada ya majibizano ya Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza na msanii Diamond Platnumz, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harison Mwakyembe ameonyesha hali ya kutopendezwa hata kidogo na kauli alizozitoa Diamond kwa naibu waziri wake na kudai kwamba inaonekana Diamond anaanza kulewa umaarufu. Waziri Mwakyembe amesema kama ni vikao na wasanii tumefanya vingi sana, lakini Diamond hahudhurii vikao hivyo na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao chake mwenyewe. Haijalishi ni maarufu kiasi gani, hatuwezi kuwa na sheria kwa wasanii wengine na sheria maalum kwake. Nadhani hizi ni dalili za kuanza kulewa umaarufu, kwani Diamond si kiongozi wa shirikisho la muziki wala msemaji wa chama cha muziki wa kizazi kipya kuwasemea wenzake. Aidha, Waziri Mwakyembe amemaliza kwa kumshauri msanii huyo kuwa si busara kwake kushindana na serikali, na kama ana ushauri basi autoe kistaarabu, utazingatiwa, lakini si kwa kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli kama jinsi alivyofanya. Sijafurahishwa hata kidogo, alisema Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Pia katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ndugu Godfrey Mngereza ametilia mkazo kwenye hilo kwa kufunguka kuwa naye pia hajapendezwa na kitendo cha Diamond Platnumz cha kumdhalilisha naibu waziri. Mngereza amesema maneno machafu anayoyatoa dhidi ya naibu waziri ni sawa na kuitusi serikali, jambo ambalo hata ukienda katika sheria za kimitandao anaweza kujikuta anaingia matatizoni. Drop your comment, mimi nitapita nayo. It's your girl Tina TZ, till next time.